Tuko hapa tunakiwakilisha chama na jumuiya zake. Kwenye vikao vyetu huko twende tukahamasishe. Tunahitaji kuleta miradi mipya ya kiuchumi ndani ya mkoa wetu. Miongoni mwa miradi hiyo tuwekeze kwenye madini yaliyopo ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kila wilaya itambue fursa iliyopo ndani ya wilaya ya Ulanga na wilaya zingine ambazo zenye madini ndani ya mkoa wetu. Twende tukaombe vitalu kisheria tuweze kumiliki na sisi migodi hiyo, ili CCM yenyewe ianze kuongoza njia. Uongozi ni kuongoza njia. Usipoiongoza hakuna wa kukuongoza. Na usipoongoza wewe kiongozi unayeongoza njia gani nzuri ya kupita, usitegemee wanayekufuata kwamba watafuata njia. Na ndio maana wajumbe wangu mmeona nikiwa mwenyekiti wenu wa CCM wa mkoa na kamati yangu ya siasa, sasa mkoa wa Morogoro tumeleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ni mkoa namba 1. Tulifanya kazi kubwa usiku na mchana bila kujali posho, tulipambana tukapata wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, tukapata madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini kikubwa tukatoa kula nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuko kwenye kipindi cha raha, lazima wote tustahili heshima ya kuifurahia raha tulionayo ili tujenge umoja na mshikamano ndani ya mkoa wetu. Ninafurahishwa sana kuona wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Morogoro mna furaha, mna bashasha za kutosha. Lakini si hayo tu, sisi kamati ya siasa ya mkoa wa Morogoro na sekretarieti ya mkoa wa Morogoro tumevutia na kufurahishwa kwa kazi kubwa mlizozifanya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya zenu, mkiongozwa na wenyeviti wenu wa wilaya zote 8 za mkoa wa Morogoro, kusimamia kwa ukaribu, kwa makini, kwa hali na mali, kwa jua na mvua, miradi ya UVIKU 19. Hongereni sana. Tulishikamana, tuliungana. Kila mwenyekiti wa wilaya aliongoza kamati yake ya siasa, aliongoza sekretarieti kwa maana ya makatibu, na mimi mwenyekiti wenu wa mkoa nikiwa bega kwa bega tulitembea. Wenyeviti wangu wa wilaya mlitembea kata kwa kata kwenye wilaya zenu, ninawapongeza sana. Na mimi mwenyekiti wenu wa CCM wa mkoa wa Morogoro nilitembea kata zote zilizopelekewa miradi ndani ya mkoa wa Morogoro. Hakuna kata ambayo ilipelekewa mradi sikufika, na kama ipo labda kulikuwa na tatizo la miundombinu, lakini kuna maeneo nilitembea kwa miguu, mimi na kamati yangu ya siasa ya mkoa, tukafika, tukasimamia, tukaelekeza, tukakosoa, lakini yote ni kujenga heshima na moyo wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametuletea fedha nyingi. Hakuna.